Naomba tumjibu Mary Pati aliniuliza kwamba nawekezaje hivyo vipande sasa, na alikuwa amecomment kwenye video ya kuwekeza katika vipande vya Faida Fund. Jibu ni rahisi sana kwamba mtu anawekezaje kwenye vipande vya Faida Fund. Cha kwanza ni kupata elimu, angalau pata uelewa kwamba vipande vinafanyaje kazi. Hakuna kitu kibaya kama unawekeza kwenye uwekezaji ambao huwezi kuuelezea, hujui unavyofanya kazi. Ni rahisi sana wewe kujua hata unachokifanya ni nini, na wakati mwingine pia unaweza ukapigwa na watu wengine ambao wanakuja tu wanakuambia mambo ambayo wewe huelewi, unakubali. Kwa hiyo whether ni uwekezaji ambao unakuvutia, umeambiwa faida ni kubwa na kadhalika, lakini jitahidi kwanza uelewe wewe ukiingia humo ndani unaenda kufanya nini, huo uwekezaji unafanyaje kazi, cha kwanza. Cha pili ni wewe kusajiliwa na kuweza kuanza uwekezaji. Kwa hiyo sisi kama Achieve Finance tunakusajili katika Faida Fund, unakuwa umesajiliwa rasmi, sasa umetambulika kama wewe ni mwekezaji kwenye Faida Fund. Then utapatiwa control number, ambayo hiyo control number ni control number ya maisha yako yote. Utaitunza na itakuwa ni kama account number yako, ndo identity number yako. Yaani ni kama vile kwenye hisa mnapewa CDS account number, huku unapatiwa control number. Utaitunza na utakuwa kila wakati unapotaka kuwekeza, unawekeza kupitia ile control number. Lakini hata utakapohitaji kuuza vipande vyako, utauza pia kupitia ile control number, kwa sababu ule ndio utambulisho wako. Kwa baada ya hapo ni muhimu sasa uwe na malengo kwamba mimi kwa mwaka nataka nimiliki vipande kiasi gani, vipande 100,000, vipande 1,000,000, vipande 500,000, vipande 10,000, wewe utachagua. Then divide kwa mwezi. Ukisha divide uweze kujua kwamba kila mwezi unatakiwa kununua vipande vya kiasi gani. Itategemea malengo yako, lakini pia uwezo wako wa kifedha wa kuweza kuwekeza. Then kingine, achievefinance inaendesha communities, tunasema hizi Faida Fund Champion Communities. Utakuja utachagua challenge ambayo wewe unaiweza, challenge ya vipande 500. Pia tutarudi kwenye yale malengo yako, kama ni 1000, 2000, 5000 mpaka 10,000. Kuna watu wanacheza challenge ya vipande 10,000 kwa mwezi na wanawekeza vizuri kabisa. Then utaingia kwenye hiyo Faida Fund Champions Community ambayo wewe umeichagua, utakaa kule ili uwe una participate kwenye challenge za kila mwezi. Uzuri ni kwamba kule wote mmekutana ni investors, wote mnapambana na challenge zenu. Wale wenzako utakaowakuta wanakuwa ni accountable partner wa kwako ama accountability partners wa kwako. Unavyoona mwenzako ametupia muamala pale, amewekeza 100,000, amewekeza 20,000, inakukumbusha na wewe kukumbuka kwamba oh, sijawekeza bado, oh, mwezi unakaribia kuisha. Lakini pia kule kuna mafunzo mengi watu tunayaendesha, watu wanazidi kujifunza na kuongeza uelewa wao, lakini pia unapata network ya investors, na muhimu zaidi unakuwa unakimbizana na malengo yako, na kila mwisho wa mwezi huwa tunatoa ripoti ya uwekezaji kulingana na namna ambavyo wale community members ama champions wameweza kuwekeza. So hiyo ndo simple order, chronological order ambayo unaweza ukaitumia ili kusudi uweze kusajiliwa. Kwa hiyo kwa yoyote yule anataka kusajiliwa na Faida Fund aanze kupambana na malengo yake, nipo tayari kumsaidia. Namba yetu ni 0753 82 0744 na email ni info@achievefinance.co.tz. Karibuni sana and I will see you in the next video. Bye.